Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui. Lakini leo hii tuna kipindi special ambacho sasa hivi tutakuwa na kwenda kutoka Kisiwandui, lakini miaka mitatu ya makamu mwenyekiti na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ambayo mambo yametekelezwa serikali ya awamu ya 8 katika kipindi hichi. Kama mnavyojua, Kutoka Kisiwandui inajikita kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na katika kuangalia ilani utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi tunaangalia mambo mbalimbali ya kimaendeleo ambayo yanayofanywa na serikali ya awamu ya 8 ambayo chini ya Rais makini Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tutakwenda navyo vipindi maalum vya miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi madarakani ambao vitabeba maudhui ya miaka mitatu ya Dr. Hussein. Kama tulivyotangulia kusema, leo hii tunajikita katika kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka mitatu ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya 8 kupitia wakala wa udhibiti na usimamizi wa chakula, dawa na vipodozi, tunaita ZFDA. Twendeni pamoja kuangalia taasisi hii ya ZFDA katika kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa muda wa miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia taasisi hii ya ZFDA ili mjionee utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ukurasa wa 183 sura ya 228 ambayo ilani ya uchaguzi ilielekeza kupitia Wizara ya Afya kupitia kitengo cha udhibiti na ukaguzi wa chakula, vipodozi na madawa. Leo hii tutajikita kuangalia ukubwa na ufanyaji kazi wa taasisi hii. Karibuni sana, twendeni pamoja, na hii ndio Kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Natumai buheri wa afya mtazamaji wa kipindi cha Kura ya Kisiwandui. Nikukaribishe tena kwa siku nyingine katika kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini leo ikiwa ni kipindi special kabisa kuelekea miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kama ambavyo unafahamu, tarehe 5 ya mwezi wa 11 Dr. Hussein Ali Mwinyi alipata nafasi ya kuapishwa na kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kuelekea tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2023, Dr. Hussein Ali Mwinyi anakwenda kutimiza miaka mitatu ya uongozi wake tokea alipoapishwa na kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tutaanza kuletea mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoangazia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali katika yale yaliyofikiwa katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Na kama ambavyo unavyoshuhudia mtazamaji, leo tutaanza na kipindi chetu hiki kuangazia mambo ambayo yamefanywa katika kipindi cha miaka mitatu na Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar, yani ZFDA. Tutapata nafasi ya kupita katika kitengo kimoja hadi kingine kuangazia yale ambayo yamefikiwa katika serikali hii ya awamu ya 8 katika kipindi cha miaka mitatu. Na kama ambavyo unavyoshuhudia, hili ni jengo la huduma za maabara. Miaka mitatu kabla jengo hili halikuwepo. Kazi kubwa ya Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba anaendelea kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi wafanyakazi wa wakala wa vyakula na dawa Zanzibar ZFDA, ndio sababu za kusimamia ujenzi wa jengo hili hadi kukamilika kwake. Tutapata nafasi ya kuliangalia hili katika kila eneo na kazi kubwa ambayo inayofanyika humo. Twende moja kwa moja katika kipindi hiki kuweza kujua kile ambacho kinafanyika katika eneo hili katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Kama ambavyo nimekujuza awali, katika kuangazia kipindi chetu kwa siku hii hapa leo, tutapata nafasi ya kumulika kitengo cha udhibiti usalama wa chakula cha ZFDA. Wao watatueleza kwa namna ambavyo wanapokea sampuli kutoka nje ambazo zinakuja hapa kwa ajili ya taratibu nyingine za kimaabara Katika kuangazia ubora ule ambao umekusudiwa. Kwa hiyo utapata nafasi ya kumsikia hapa mkurugenzi mwenye dhamana ya udhibiti usalama wa chakula kwa hapa ZFDA, kile ambacho anatueleza kuhusiana na vyakula vyote ambavyo vinavyoingia hapa ndani.
Chama cha Mapinduzi.
Katika idara hii ya Wakala wa Chakula na Dawa, kazi kubwa ambazo tunazifanya ni zile ambazo zinahakikisha chakula kinakuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo, kwa mujibu wa sheria ambayo ipo ya Wakala wa Chakula na Dawa namba 2 ya mwaka 2006 na yale marekebisho yake namba 3 ya mwaka 2017 inaelezea ule umuhimu wa taasisi hii kudhibiti bidhaa za chakula hizi ili zisilete madhara kwa binadamu. Kwa hiyo tunachohakikisha ni kwamba tunafanya ukaguzi wa majengo ambayo yanatumika kwa ajili ya kuzalisha hizo bidhaa, ya kuhifadhi bidhaa, lakini vile vile na kuuzia zile bidhaa. Lakini kuna bidhaa nyingine ambazo zinatoka nje ya nchi yetu, vile vile tunakuwa tunafanya kaguzi katika yale maeneo ambayo yanaingia. Kwa mfano katika bandari mbalimbali, uwanja wa ndege, bandari ya Malindi, zile ambazo ziko Pemba kule, kwa mfano tuna bandari ya Wete mkoani, zote tunazisimamia pamoja na uwanja wa ndege ule wa pale wa Pemba. Kwa hiyo bidhaa zote hizo ambazo zinakuwepo katika maeneo hayo ni kwanza zinakaguliwa na Wakala wa Chakula na Dawa, na baadaye ndo zinachukuliwa sampuli kwa ajili ya kuletwa kama ambavyo mnaziona hapa, ni sampuli mbalimbali hizo ambazo zimekuja kwanza hapa. Kwa hiyo zinapokuja hapa sisi tunazipeleka maabara kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Hasa katika kipindi hichi cha miaka mitatu ni kwamba tuseme tumeimarika zaidi. Katika hichi kipindi cha miaka mitatu cha Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kwamba tumeimarika katika udhibiti, kwa sababu ya kwanza, hili jengo ambalo mnaliona hapa ni miongoni mwa kuimarika, kwa sababu ili uweze kufanya uchunguzi, kitu cha kwanza ni kwamba uwe na maabara. Ukishakuwa na maabara, unatakiwa baadaye uwe na vifaa ambavyo utaweza kuchunguza na kutoa majibu ambayo yatakuwa ni sahihi, ambayo hayana upendeleo, lakini hayana kumuonea mtu yoyote yule ambaye anahusika na ile bidhaa yake. Kwa Wakala wa Chakula na Dawa katika idara hii inajaribu kuhakikisha kwamba majibu yanayotoka yanakuwa ni yale ambayo yana akisi kabisa ile bidhaa yenyewe. Kwa katika miaka hii mitatu tuseme ni kwamba biashara kwanza zimekuwa zimeongezeka sana. Na hilo tunasema ni kwa sababu gani? Sisi ambao ni kwa sababu ya kuingiza, tuna jukumu la kwamba tunasimamia ule uingizaji. Kwa vibali vingi sana vimekuwa vikiombwa. Kwa mfano kwa wakati huu kwa mwaka tumeona kwamba zaidi ya vibali 3,000 vya uingizaji wa chakula vimeombwa kwa mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana au na miaka mitatu ya nyuma iliyopita, ni kwamba unaweza ukakuta kwamba kulikuwa kama tuna 1800, 1500. Sasa unapoenda katika gepu la mara mbili yake unaona kabisa kwamba ni kwamba kuna kuimarishaji katika maeneo hayo. Lakini jengine ni kwamba katika udhibiti kama ambavyo tumesema kwamba maabara hii inatusaidia sana katika kuchunguza kwa bidhaa zile ambazo haziwezi kucompete kwenye market, ambazo zinaweza zikaleta athari kwa mtumiaji, nazo hizo zimezuiwa. Kwa mfano kwa mwaka mmoja tuseme uliopita, karibu tani 3500 ambazo bidhaa hizi zilionekana kwamba ziko chini ya kiwango, basi hazikuruhusiwa kuingia katika soko la Zanzibar, na zaidi ya tani 2900 zilirudishwa zikotoka, na tani kama 600 na tuliziteketeza. Lakini katika ukaguzi ni kwamba kuna watu wengine wanarukia rukia. Unakuta mtu hajafuata taratibu zozote ambazo zinatakiwa katika kuhakikisha kabisa anazalisha chakula ambacho kinaenda kutumiwa na binadamu mbalimbali. Kwa hiyo yale mazingira ya usalama maybe ya jengo lake, usalama wale wa watu walioko pale, afya zao zikoje, hazikuzingatiwa zote, na hiyo tumekuwa tukilichukulia hatua mbalimbali. Kwa mfano kama sampuli unazoziona hapa hizi mbili za tomato zinazalishwa na wazalishaji ambao walijaribu kuzalisha lakini hazikuwa na kiwango cha majengo, lakini hata quality zake hazikuwa sahihi, kwa hiyo zimezuiwa zisiingie katika market. Tunajua kwamba tomato inatumika sana kwa ajili ya chakula hichi cha jioni jioni au cha mchana, watu wanakula sana chips. Kwa hiyo ukizipeleka hizi na athari kama hizo, nazo zikatuletea madhara makubwa sana. Kwa kupitia maabara hizi ambazo tunazo, Zimetusaidia sana kuhakikisha kwamba bidhaa hii kweli haifai kwenda katika soko. Lakini jingine tumeimarika vile vile katika maeneo ya human resource. Ni kwamba nguvu kazi mpya imeongezeka vile vile, lakini vijana wanapatiwa training mbalimbali. Kwa mfano karibuni tu tuna vijana ambao wamerudi China, wameenda kuongeza ujuzi wa udhibiti wa masuala mazima ya chakula. Lakini jingine ambalo naweza nikalizungumzia kwenye miaka mitatu hii ni kwamba suala la masuala haya ya kielektroniki ya ukusanyaji, kwa sababu katika haya mambo yote ambayo unayafanya kuna kiasi ambacho unaweza ukawa unakikusanya kama tozo. Hasa tumekuwa na machinjio kwa mfano ambayo tunayadhibiti, lakini zile fedha katika miaka ya nyuma ni kwamba zilikuwa zinakusanywa kwa njia ya mkono alafu unaletewa. Kwa yale mapato unaweza ukaona kwa kiasi gani anaweza yakaleta shida. Lakini katika kipindi hichi cha miaka mitatu ni kwamba sasa hivi Wakala wa Chakula na Dawa imeimarisha system yake. Kwa hiyo tunatumia POS zile ama POS kwa kukusanya. Kwa hiyo ile chaji inayochajiwa pale kwenye chinjio, muda huo huo yule anatoa risiti na inaingia katika akaunti zile za serikali na fedha ile inaonekana, kuliko katika kipindi hicho unakuta mara anakwambia ya kitabu kiko hivi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo jengine ambalo tumelipata katika miaka hii mitatu ni kuimarika kwa mashirikiano na wenzetu. Kwa mfano tunashirikiana katika upande wa bidhaa za chakula na wenzetu wa Tanzania Bureau of Standard ama shirika la viwango la Tanzania lile, katika kwanza kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozunguka katika visiwa vya Zanzibar lakini na kule kwenye pati nyingine ya Muungano zinakuwa salama. Kwa tukasema tushirikiane kwa sababu sisi kama Tanzania si vyakula vyote ambavyo tulivyonavyo ni kwamba tunavizalisha wenyewe, vingine vingi vinakuja kutoka nje ya nchi. Lakini hawa wafanyabiashara wetu kwa sababu ni wafanyabiashara, yeye huwezi kumwambia tu ikifika biashara yangu labda huku Tanzania bara mimi nifanyie kazi huko huko, hakuna haja ya kuileta Zanzibar. Au mwingine anataka kutoa Zanzibar sasa kuipeleka kule. Hapa kulikuwa na shida kubwa. Kwa hiyo tumekaa na wenzetu na tukafanya hati ya makubaliano ya kuhakikisha kwamba sisi kama wataalamu tunakaa tunajiweka sawa, kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo tunazidhibiti zinakuwa salama kwa pande zote mbili, halafu kuwaruhusu hao wafanyabiashara waendelee na shughuli zao. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha miaka mitatu hilo nalo ni kubwa ambalo tumeliachieve, kuhakikisha kwamba bidhaa zinaweza zikaenda katika maeneo hayo bila ya shida yoyote, zile ambazo zinazalishwa hapa Zanzibar, lakini na zile ambazo zinatoka nje ya Zanzibar au zinatoka nje ya Tanzania bara zinaweza kuzunguka bila ya shida yoyote kwa sababu ya hii kuwepo hati ya makubaliano. Lakini tumekuwa na mashirikiano na mashirika ya kimataifa mbalimbali. Kwa mfano kuna shirika la GAIN ambalo linahusika katika masuala mazima ya lishe, tunashirikiana nayo. Kuna mashirika mengine kwa mfano ya nguvu za atomic, nayo tunashirikiana nayo kama nini na mengine mengi katika kuhakikisha kabisa kwamba masuala mazima ya usalama wa chakula yanazingatiwa. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba hayo ndiyo ambayo tunaweza tukasema kwamba tunaendelea kuyashikilia na tunaendelea kuyafanyia kazi vizuri. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi kama wakala wa chakula na dawa kwa ujumla wetu tunatoa huduma kwa mujibu wa taasisi ya kimataifa. Tuna mambo ya QMS ambayo inaitwa kwamba ni Quality Management System. Hiyo inatusaidia sana kuhakikisha kwamba tuna zile huduma ambazo tunazitoa zinakubalika. Kwa sababu kwa mfano kama mimi leo nikiwepo hapa ni kwamba naweza nikatoa huduma hizo zikiwa ziko sawa. Nikitoka kwa mfano labda kuna mtu ananikaimu na yeye anaweza akatoa. Kwa hiyo halionekani ile gap, kwa sababu wote mnatumia zile huduma ambazo zimewekwa kwa kimataifa katika kiwango hicho cha kimataifa ambacho ni ISO ya 9001 ya mwaka 2015. Kwa hiyo kwa kifupi sana niseme haya ndio mambo ambayo
Kwa hiyo hiki chumba kazi yake ni kwa ajili ya kuweza kuhifadhi zile sample.
ya hichi chumba kama ambavyo unakiona hapa ni kwa ajili ya kuhifadhi zile sampuli ambazo hazihitaji care nyingine, kwa mfano ya baridi. Kwa mfano kuna sampuli zinahitaji kuwekwa katika fridge.
Lakini kuna sampuli zinahitaji kuwekwa katika freezer, maana yake temperature ambayo iko chini zaidi ya ile ya fridge, pengine kuanzia -18 na nyingine hizo. Kwa hiyo hichi chumba hichi kama unavyoziona hizi bidhaa, yani zinawekwa katika hali ya kawaida, lakini tuna chumba chengine ambacho tunahifadhi nacho, tutakupeleka huko, ambacho kinahifadhi vile vitu ambavyo ni vya baridi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba zinapochukuliwa zile sampuli, tukija hapa zinachanganywa katika mchanganyo ambao unakubalika, alafu tunazipeleka katika maabara kuzihakiki ubora wake, lakini na usalama wake kwa mtumiaji, kwa sababu kama bidhaa haitokuwa salama italeta madhara mbalimbali.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Umepata nafasi ya kuona mtazamaji kile ambacho kinachotendeka humu ndani baada ya vyakula kuingia humu ama sampuli za vyakula zinapoingia humu kabla ya kuanza mchakato mwingine. Tutapata nafasi kwa hivi sasa kuangazia moja kwa moja yale ambayo yanayoendelea hapa baada ya sampuli za vyakula kupokelewa hapa pamoja na madawa. Sasa inaelekea moja kwa moja katika eneo ambalo linahusika na masuala ya maabara, ambapo vyakula hivyo ndio uchakatwa huko kwa ajili ya kuangazia ubora kabla ya kwenda kwa mtu wa mwisho ambaye ni mtumiaji.
Chama cha Mapinduzi,
Kwa upande wa taasisi ya Wakala wa Chakula na Dawa, idara ya huduma za maabara, uanzishwaji wa maabara imeelezewa katika kipengele cha sheria namba 2 cha 2006 kifungu nambari 13 mabano 1 kinaelezea uwepo wa idara ya huduma za maabara, na kifungu nambari 2 kikaelezea kazi zake za maabara, ambazo kazi zake kuu kwa upande wa maabara ni uchunguzi wa bidhaa ambazo zinadhibitiwa kwa mujibu wa sheria. Bidhaa hizo ni chakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Katika kufanya kazi hizo vile vile zimeelezwa kazi nyingine kama vile kufanya uchunguzi wa bidhaa za research au vitu ambavyo vinahusiana na research pamoja na kutoa mafunzo mbalimbali kwa wafamasia watarajali, wanafunzi wa vyuo pamoja na taasisi nyingine ambazo kwa njia moja au nyingine ambao watakuwa wanahitaji mafunzo. Kwa hiyo katika idara yetu hii ya huduma, katika idara yetu ya huduma za maabara kuna division 5. Division ya kwanza ni division ya uchunguzi wa chakula, yani food chemistry analysis division, na division ya pili ni division ya uchunguzi wa dawa pamoja na vipodozi, drug and cosmetic division. Division ya tatu ni division ya uchunguzi wa vimelea kwa bidhaa zote za chakula pamoja na dawa ambayo ni microbiology division, na division nyingine ya nne ni ya kuangalia ufanisi wa utendaji wa vifaa tiba, medical device testing, na ya mwisho kabisa ni division ya ubora na ushauri wa kitaalamu, quality and technical advice division. Kutokana na kazi zetu hizi tunazifanya kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa miongozo ya ndani ya pamoja na ile ya kimataifa. Kwa upande wa mafanikio ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Mwinyi, kama tulivyoangalia kwenye miaka yetu ya nyuma, tulikuwa tuna jengo dogo la maabara. Kwa sasa hivi tumepata jengo kubwa la maabara, jengo ambalo limekidhi viwango vya kimataifa vinavyotakiwa kwa mujibu wa miongozo ya WHO pre-qualified arrangement tunasema. Katika jengo letu hili tuna floor nne. Kuna ground floor ambao kuna maabara yake ya vifaa tiba. Tukija first floor, yani ghorofa ya kwanza, tuna maabara ambayo inahusika na uchunguzi wa bidhaa za chakula. Floor ya pili tuna maabara ambayo inahusika na uchunguzi wa vimelea, na floor ya tatu ambayo ni ya mwisho, uchunguzi wa dawa pamoja na vipodozi. Kwa hiyo katika design hii ya jengo kumewekwa wafanyakazi wanakaa sehemu nyingine kwa ajili ya kazi zao za kila siku, alafu na katika zile sehemu za testing mbali. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika taasisi yetu na hususan kwenye hichi kipindi cha kuwepo kwa Dr. Hussein Mwinyi. Vile vile kuna uongezeko wa wafanyakazi ambao wanafanya kazi zetu za huduma za maabara za kila siku pamoja na uwepo wa vifaa.
Chama cha
Division yetu inadili na uchunguzi wa chakula katika bidhaa tofauti tofauti, kuangalia usalama na vile chakula kinavyohitajika ili kifike katika jamii kiwe katika hali ya usalama na ubora ule ule unaohitajika. Sasa jukumu letu sisi ni kuangalia, kuhakikisha, je, bado kipo katika asili yake ile ile. Source ya vyakula ambavyo tunavyovichunguza zinatoka katika source tofauti tofauti. Vipo ambavyo vinatoka bandarini, vipo ambavyo vipo tayari madukani, na vipo ambavyo vinatoka katika viwanda ambavyo vipo hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo kuna activity tofauti tofauti ambazo zinazofanyika katika maabara zetu, lakini hususan nitazungumzia zile ambazo zinazofanyika, chache ambazo zinazofanyika katika maabara yetu ya chemistry. Tukiwaangalia wataalamu hapo katika activity tofauti tofauti. Mtaalamu hapa anachunguza kipimo cha peroxide value. Hichi kipimo tunaangalia, anaangalia siagi kuangalia kiwango cha peroxide iliyokuwemo katika mafuta, katika siagi. Kinasaidia nini kipimo hichi kujua? Ni kwamba iwapo peroxide value itakuwemo ndani ya mafuta kwa kiwango kikubwa, itasababisha mafuta kuondoka katika asili yake. Kwa hiyo tunaangalia, je, yapo kwa kiwango gani? Kwa hiyo mtaalamu yupo katika kuhakikisha kwamba kile kiwango kinachohitajika ama kile kiwango kilichokuwemo cha peroxide value kilichokuwemo ndani ya ile siagi. Tukimwangalia mtaalamu mwingine pale, pia anachunguza mafuta. Kipimo anachokiangalia katika mafuta ni acid value. Kitaalamu mafuta yanatengenezwa na asidi, lakini asidi inakuwa katika imeunganika. Kuna hali inatokezea mafuta yakikutana nayo na hali hizo yanaondoka katika asili yake. Kwa hiyo kuna kuwa na wingi wa asidi katika yale mafuta. Sasa ikifikia hali hiyo, manake mafuta tayari yameshaondoka katika asili yake. Kwa hiyo jukumu letu ni kuangalia, je, mafuta yale ambayo tunayoyatumia yaliyokuwepo dukani, yanayoingia katika nchi yetu, je, yapo na kiwango maalum cha asidi inayohitajika? Sawa. Na mtaalamu kule yeye anaangalia kiwango cha majimaji ama moisture content katika spices. Kama inavyofahamika ni kwamba Zanzibar tunazalisha sana spices tofauti tofauti. Sasa ili spices ikae kwa muda ambao unaohitajika, ni lazima tuangalie unyevunyevu ama maji yaliyokuwemo, au kwa jina jingine tunaita moisture content iliyokuwemo katika spices hizo. Ni product tofauti tofauti tunazoangalia, lakini hususan pale anacheki zilizokuwemo katika spices. Ni kwa nini moisture inaleta effect katika product? Ni kwa sababu moisture ina facilitate growth ama kukua kwa bakteria. Kwa hiyo kama bakteria watakuwa katika product, hususan kwa mfano zile spices anazozicheki pale, itasababisha kwamba bakteria watakuwa wengi, watakuwa na wataenda kuharibu ile product yenyewe inayohusika. Kwa hiyo tukizunguka huku tutaona kwamba kuna mtaalamu hapa yupo na orbital shaker katika kuangalia katika sample preparation. Sawa? Anafanya sample preparation na miongoni mwa requirement ni kuhakikisha kwamba sample imechanganyika. Ni activity tofauti tofauti ambazo zinazofanyika kupitia process hii, ikiwemo moja ni katika kuangalia aflatoxin. Aflatoxin kwa jina jingine ni sumukuvu. Tunaangalia kiwango cha sumukuvu iliyokuwemo katika product tofauti tofauti, ikiwemo nafaka nafaka kama mahindi, maharage, mchele na pia katika spices. Kama nilivyozungumza kwamba Zanzibar tunazalisha spices, kwa hiyo tunaangalia hii ni njia tunayoitumia kwa ajili ya kufanya sample preparation, na mtaalamu pale yupo katika kuendeleza kufanya sample preparation ya hiyo aflatoxin ama kwa jina jingine tunaita sumukuvu.
Chama cha Mapinduzi.
Hapa tulipo bado tuko kwenye division ya uchunguzi wa chakula, ambapo tumo sehemu ya maabara katika chumba cha vifaa, yani instrument room. Kwa hiyo sampuli zikisha kufanywa kwa kupitia kwenye wet chemistry kule, ambapo matayarisho yani sample preparation inafanyika, kisha baadaye inapatikana sampuli, aidha ikiwa ya kuangalia viuatilifu ambavyo vinatumika katika kunyunyizia mimea, ama ikiwa kwa upande wa sumukuvu. Kwa hiyo sampuli zile zitachukuliwa na zitakuja kwenye mashine hizi ambazo tunaziona huku kwa uchunguzi, itategemea na kitu gani kinachotaka kufanyiwa kazi. Kwa upande hapa tuna mashine GCMS. Hii kwa sasa hivi tunatumia katika kuangalia mabaki ya dawa za mimea, za kunyunyizia mimea pamoja na wadudu ambazo zinatumika kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo sampuli zinachukuliwa za mboga mboga, pengine za nafaka na zinafanyiwa matayarisho kama tulivyoona kule kwenye wet chemistry. Baada ya hapo tunakuja sampuli hizo basi zinawekwa katika vifaa maalum ambazo hizi ni chupa zake maalum kwa ajili ya kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo sampuli kisha kuingizwa hapa, mashine una control kwa kutumia kompyuta na software ambazo zipo. Baadaye mashine unaweka kama sequence, inaendelea kufanya kazi wenyewe. Na kwa upande wa pili kule vile vile hali kadhalika ile mashine inaitwa HPLC, na kule mtaalamu anaendelea na uchunguzi wa sumukuvu, ambapo sampuli nayo ilitayarishwa kwenye wet chemistry na huku inakuja kwa ajili ya kufanya huo uchunguzi na kuweza kugundua kiwango cha sumukuvu na aina za sumukuvu ambazo zipo. Kama tunajua kwamba sumukuvu ni hatari, ziko za B1 na B2 na G1 na G2, lakini pamoja na ile total aflatoxin. Kwa hiyo tukiwa tunazungumzia mafanikio ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Hassan Mwinyi, vile vile kama tunavyoona sasa hivi hili benchi liko tupu, lakini tayari kuna vifaa vipo. Tukitoka tutavionyesha, viko kwenye maboksi tayari vishafika, tunavisubiri tuvifunge, lakini na vingine bado tunafanya utaratibu wa kuvitoa, viko katika maeneo yetu ya bandarini pamoja na kule airport. Vifaa hivyo vyote vitafungwa hapa na vifaa vyote ni vya kisasa kwa ajili ya uchunguzi wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni matarajio yetu tutakapokuja kuelezea mafanikio ya miaka minne, panapo uhai na majaliwa, tutaona kuna mabadiliko makubwa ambayo tutaweza kuyaona kwa hapa tulipo na huko ambapo tunaelekea.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Anna Valentino Subeti, niko katika kitengo cha maabara cha microbiology hapa ZFDA. Tunashughulika na masuala ya vyakula kwenye kuotesha vimelea. Tunadili na paramita tofauti tofauti. Tuna uwezo wa kufanya paramita zinafika mpaka 6 katika department yetu. Tuna wanafunzi ambao wanatusaidia hapa, tuna staff wa kutosha. Tunafanya ubora wa bidhaa katika jamii ili kuweza yale matokeo yetu tunaotoa kwa ufanisi zaidi. Tuna wataalamu wa kutosha katika maabara yetu. Kwa hiyo tunapotoa result zetu zinavyokuja hapa, tunafanya zile testing zetu, tunatoa katika good result. Na pia tunajumuika katika maabara tofauti tofauti ambayo tunafanya kama mambo ya PT, kufanya ule ufanisi na ubora, kama je tuko sahihi na result zetu tunazotoa katika jamii na kuweza kuthibitika katika maabara nyingine kwamba tunaletewa sample, tunafanya zile hizo parameter wanazo order, tunatoa katika good result, then tunapata financial decision katika hizo maabara za nje. Kwa hiyo tunajua tuko katika kiwango gani na ufanisi gani katika utendaji wetu wa kazi katika taasisi yetu ya ZFDA. Mafanikio tumepata mengi katika miaka mitatu hii ya Dr. Mwinyi. Kwanza tunashukuru tumepata jengo jipya ambalo kama hili mnaloliona la ZFDA. Mwanzo lilikuwa maabara yetu haitoshelezi, lakini kwa sasa hivi tunashukuru tumepata maabara kubwa, wafanya kazi wapo, tunafanya kazi vizuri, tunafanya katika usalama zaidi, na vitendea kazi vipo, vimekuja na bado vinaendelea kuja. Tunashukuru Dr. Mwinyi, mishahara ametuongezea, tunamtakia maisha marefu kwake na viongozi katika serikali. Kwa hiyo tunajisikia proud kuwa na rais kama yeye, kwamba tukiwa tuna shida ya media ama tuna shida ya vitendea kazi, labda machine tunaagiza, tutapewa muda, lakini vinaletwa, kwamba tunasikilizwa shida zetu. Kwa hiyo tunashukuru katika haya mapinduzi ya Zanzibar mambo yanakwenda safi.
Naitwa Abdullah Omar Usi, ni Mchunguzi madawa katika department ya maabara katika kitengo cha dawa, vifaa tiba pamoja na vipodozi. Kazi zetu kubwa hapa ni kupima ubora, kupima ubora wa dawa kiufupi. Kwa hiyo tunapima ubora wa dawa kwa kutumia mashine tofauti tofauti, na inategemea aina ya dawa ambazo zinakuja. Tuna dawa za aina nyingi na dawa zote ambazo zina circulate katika soko la Zanzibar tunakuwa tunapima kabla ya kuingia sokoni. Katika division hii ya dawa na vipodozi na vifaa tiba kwa sasa hivi tunatumia vipodozi, vifaa tiba na dawa zote tunapima katika maabara hii moja kwa sasa hivi, lakini kutokana na ufinyu wa nafasi na uongozi umechukua jitihada za mbalimbali kwa ajili ya kuseparate hivi vitu, ikiwemo vifaa tiba ambapo tutakuwa tuna maabara nyingine chini, huku juu tutabakia na vipodozi pamoja na dawa. Kama unavyoona maabara yetu ni kubwa kwa sasa hivi, tuna jengo kubwa na vifaa vyetu bado tunavyo ni kidogo, na tunategemea na baadhi ya vifaa tayari vimeshanunuliwa, tunategemea tutapata vifaa vipya hivi karibuni, ambapo tayari vifaa vingine tayari vimeshafika na vingine vishaanza kufungwa. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna ufanisi mzuri zaidi katika kufanya kazi zetu, ambapo tulikuwa tuna changamoto ya baadhi ya vifaa ambapo ilibidi kwamba kuna baadhi ya test tuziassign kwa maabara nyingine ili kuhakikisha ule ubora wa dawa, lakini kutokana na jitihada ambazo zinafanywa na uongozi tunategemea kwamba kila kitu kitaweza kufanyika hapa hapa ndani ya miezi michache tu ijayo.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kazi kubwa ambayo inaifanywa na ZFDA kwa upande wa maabara katika kuhakikisha kwamba vyakula pamoja na madawa yanayoingia humu ndani yanadhibitiwa katika ubora pamoja na mambo mengine yale ambayo yamekusudiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tukapata nafasi ya kumulika katika kitengo kingine ambacho kinachohusika na masuala ya dawa pamoja na vipodozi. Moja kazi ambayo wanaifanya ni kuhakikisha kwamba vipodozi vyote vinavyoingia hapa nchini vinakuwa ni salama kwa mtumiaji wa mwisho pamoja na dawa. Mkurugenzi anayehusika na idara hii hapa anamulika na kutueleza kuhusiana na kazi kubwa ambayo inafanyika pamoja na mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Bora Mposanja Lichanda, mimi ni mkurugenzi wa idara ya dawa na vipodozi hapa Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar. Sisi kazi zetu kubwa ni kusimamia au kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa dawa, vipodozi na vifaa tiba. Katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mwinyi amekuwepo madarakani, kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimeongezeka, lakini sehemu kubwa ambayo nahisi imeongeza ufanisi mkubwa sana katika kazi zetu ni kuimarika kwa mifumo yetu ya kielektroniki, ambapo kwa sasa hivi mtu ambaye anataka kupata kibali cha kuingiza dawa, kibali cha kuingiza vifaa tiba au vipodozi, anaweza akakiomba popote kule ambako anaweza akawepo, ili mradi tu awe na intaneti. Lakini katika kipindi hiki pia tumeongeza mifumo mikubwa miwili. Kuna mfumo wa kufuatilia usalama na ubora wa dawa hapa kwenye masoko yetu, lakini pia kuna mfumo wa usajili na tathmini ya majaribio ya dawa. Kwa hiyo kwa mfano mfumo huu wa kufuatilia ubora na usalama wa dawa na vifaa tiba, tumeona umeongeza tija sana katika kuongeza taarifa za watumiaji wa dawa, wafanyakazi wa afya katika maeneo yote mbalimbali hapa Zanzibar, wakileta taarifa za uwepo wa dawa ambazo zinaonyesha zina ubora duni, lakini pia kwa wale ambao wamepata madhara ya dawa yanakuja kwa wingi kiasi kwamba anatupa nafasi sasa sisi kuweza kufuatilia na kujua nini chanzo na kuangalia hatua gani ambazo tunaweza tukazichukua. Sisi hatuwezi kuwepo katika karibia kila eneo ambapo dawa zinatumika. Kwa hiyo tunahitaji watu wanaotumia dawa, watu wanaoelekeza matumizi ya dawa waweze kutupa sisi taarifa kwa changamoto zozote zile zinazotokea, aidha kutokana na madhara ya dawa au kutokana na ubora duni wa dawa ambazo unapatikana katika sehemu ambayo matumizi haya yanafanyika. Kwa hiyo hili limeongeza tija sana katika kufuatilia usalama na ubora wa dawa ambazo zinatumika katika soko letu hili la Zanzibar. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa vinaonekana kama si mafanikio, lakini ni mafanikio makubwa sana hasa katika utendaji wetu wa kazi. Kwa mfano, ongezeko la maduka ya dawa. Sisi tunaona kama ni mafanikio kwa sababu sisi ndio tunasimamia yale maduka. Na yale maduka mbali ya kuwapa watu fursa ya kufanya biashara, kuongeza ajira kwa sababu katika yale maduka kuna wataalamu wa afya wanaajiriwa, lakini pia tunasogeza huduma ya dawa karibu na watu. Zamani ilikuwa mara nyingi ukitaka kununua dawa sasa hizi dawa ambazo zinahitaji cheti cha daktari ni lazima uje darajani. Lakini sasa hivi karibia kila sehemu ya Zanzibar hii unaweza kukuta kuna maduka ya dawa. Hivyo mwananchi hahitaji kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma ya dawa. Kwa hiyo hili ni moja ya mafanikio makubwa ambayo mimi nayaona na nahisi wananchi wananufaika na hili, kwa sababu unapokuwa unapata mgonjwa katika dakika za usiku, za jioni, ambao unaweza kukuta hata kwa maeneo ya shamba usafiri wa kuja darajani ushapotea, unaweza ukapata nafasi ya kuweza kupata dawa na kuweza kumhudumia mgonjwa wako. Lakini kitu kingine, kwa mfano kwenye huu kutoa hizi ripoti za ubora na usalama wa dawa, pia tumeweza kujiunga. Kuna mfumo ambao unaripoti usalama wa dawa duniani. Kwa hiyo tumejiunga, unaitwa VigiFlow. Tumejiunga katika mfumo huu na hii inatuwezesha sasa sisi kuweza kuripoti madhara yanayotokea hapa Zanzibar, lakini pia sisi tunaweza tukaona madhara ya dawa yanayotokea sehemu nyingine duniani na kuchukua tahadhari kwa ajili ya matumizi ya dawa hapa Zanzibar. Kitu kingine kikubwa ni ongezeko la kaguzi, kwa sababu hata hizi bidhaa ambazo zinaonekana zimekamatwa ambazo tunaelekea kuziangamiza, hii ni matunda ya ukaguzi, kwamba kaguzi zimeongezeka na kutokana na kuongezeka kwa kaguzi kumepelekea sisi sasa kuwa tuna macho ya karibu na zile product, zile bidhaa ambazo ziko aidha ziko madukani au zinataka kuingia Zanzibar. Kwa hiyo kama mazingira kama hayo, kuongezeka huku kwa bidhaa ambazo tunazikamata inamaanisha ni usalama ambao umepatikana katika masoko yetu, kwa sababu hizi dawa zingeingia kwenye dawa au vifaa tiba au vipodozi vingeingia kwenye soko letu, inachomaanisha afya za watu wetu zingekuwa katika hatari ya kuweza kuathirika. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo katika idara yetu ya dawa tumefanikiwa kufanya katika kipindi hiki. Lakini kuna jambo lingine kubwa ambalo lilifanyika katika kipindi hiki. Unajua dawa au bidhaa hizi ni sawa na bidhaa zingine. Mfano chakula. Chakula huwa inafikia hatua unaweza usikile kikamaliza chote, kwa hiyo ukakitunza. Na hakuna uwezo kukitunza hata uwe na friji ya namna gani, uwezo kukitunza kikakaa, mwisho wa siku inaweza kafika stage kikaharibika. The same applies hata na dawa. Tunaweza tukaleta dawa kwa matumizi ya hospitali zetu, lakini zinaweza zitumike zote. Sasa zile dawa ambazo zilikuwa hazitumiki zilikuwa zinakusanywa. Zimekusanywa kwa muda mrefu, zimekusanywa karibia miaka 8 mpaka miaka 7, 8 mpaka wakati mwingine tunahisi kama imefika miaka 10. Ilikuwa ni mzigo mkubwa sana wa dawa. Zile dawa zimefanyiwa uangamizaji kipindi hiki. Sasa zile dawa zilikuwa zinachukua nafasi ya kuwekea dawa katika maghala yetu huko kwenye vituo vya afya, lakini zile dawa zilikuwa zinahatarisha kwa sababu dawa inakuwa dawa inapotumika sawa sawa, lakini ikiwa haijatumika sawa sawa inaweza ikageuka ikawa sumu. Kwa hiyo ni kipindi hiki ambacho tuliweza kuzikusanya zile dawa zote kwa kushirikiana na ofisi ya famasia mkuu, kushirikiana na bohari kuu ya dawa, tukazikusanya zile dawa zote kutoka katika vituo vyote vya afya na hospitali zetu, tukazikusanya na tukaenda kuziangamiza. Zile dawa zilikuwa zinafika karibia tani 75, sio mzigo mdogo. Ni kazi ambayo tulifanya kwa muda wa siku 3 mpaka siku 4 mfululizo.
Kwa hiyo haya ni mafanikio kwa sababu kitendo cha kuweza kuangamiza zile dawa inachomaanisha tunatoa nafasi ya dawa zingine kuingia, la kwanza, lakini pia tunaangamiza ili kuondoa uwezekano wa mtu kuzitumia hata kwa bahati mbaya na kuweza kuathiri afya yake. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata, na ni kama vile store zetu sasa huko kwenye vituo vya afya, kwenye mahospitali yetu, bohari kuu ya dawa zimeweza kupumua ili uweze kuruhusu mzigo mwingine uweze kuingia.
Tunaona kule katika baadhi ya vifaa ambavyo mlivikamata, vile vifaa vyote ni kwamba havijakidhi vigezo ama kuna vingine ambavyo vimeingia kwa sababu tu havikufuata taratibu za nchi?
Vipo, asilimia kubwa ni zile ambazo hazijakidhi vigezo. Unakuta katika kaguzi zetu tunapopita katika maduka labda ya dawa, ya vipodozi, vifaa tiba, unakuta labda zimeisha muda wake wa matumizi. Kwa upande wa vipodozi unakuta kuna vipodozi ambavyo haviruhusiwi kutumika, lakini unajua tena watu wanaviingiza katika kupitia njia ambazo si rasmi. Kwa tunavikuta tunavileta. Kwa hiyo asilimia kubwa ni vile vitu ambavyo katika kaguzi zetu tumevikuta na havistahiki tena kutumiwa na binadamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna watu ambao wanaingiza bidhaa kinyume cha taratibu. Kwa hiyo unaweza kukuta katika either airport au katika bandari zetu anakuwa ameleta mzigo, lakini mzigo ule hauna kibali na hujafuata taratibu ambazo zimewekwa kulingana na sheria za nchi. Kwa hiyo mizigo ile huwa inakamatwa, na kama tunakuwa hatuna uhakika, kwa sababu kwa mfano imetoka labda China, imetoka India, alafu unaweza kukuta mtu kanunua tu sokoni. Kwa hiyo sisi hatuna uhakika na ubora na usalama wa zile dawa, vile vifaa tiba, basi tunachukua tunaviangamiza. Lakini wakati mwingine mtu anaweza kukuta analeta dawa au vifaa tiba ambavyo tayari, yani wakati vinakuja tayari vinaonyesha kabisa kwamba vina uduni wa ubora, au unakuta vimeshamaliza muda wake wa matumizi. Kwa hiyo tunakuwa tunavikusanya na tunaenda kudispose. Kwa hiyo vifaa vyote tulivyoviona kule ni vifaa ambavyo vinasubiriwa kufanyiwa uangamizaji kwa nia ya kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa salama katika matumizi haya ya dawa na vifaa tiba.
Na zungumzie pia hivi hapa ambavyo tunachukua picha yake.
Sasa zile zinaonyesha mashirikiano ambayo tuna, na hiki kitu huko nyuma kijawahi kutokea, ya mashirikiano ambayo tunao na vyombo vingine vya usalama. Kuna dawa zile pale tulizikamata kwa kushirikiana na KMKM. KMKM katika doria zao za kila siku wakawa wamekutana na mtu ambaye ana zile dawa, wakamuuliza hizi dawa wewe umezitoa wapi? Una makaratasi yanayoonyesha wapi umezitoa hizi dawa. Kwa hiyo zile dawa wakatupigia simu sisi, na sisi tukatoa ushirikiano wa karibu kabisa na wao, na dawa zile ndio ziko pale, tunajaribu kuendelea kuzifuatilia ili tujue hizi dawa zimetoka wapi na zilikuwa zinaelekea wapi. Kwa hiyo yale ni mashirikiano mazuri ambayo tunayapata kutoka kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na ni jambo ambalo sisi kama wasimamizi wa ubora na usalama na ufanisi wa bidhaa hizi zinazohusiana na afya za watu, tunaomba ushirikiano huu uendelee na ukuzwe ili kuhakikisha kwamba tunahakikisha watu wetu wanakuwa salama.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Natumai mtazamaji umepata nafasi ya kuona kazi kubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameifanya katika kipindi cha miaka mitatu kupitia wakala wa chakula na madawa kwa hapa Zanzibar ZFDA. Tukapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mkurugenzi, lengo tueleze mipango na mikakati katika taasisi hii ya wakala wa chakula na dawa na vipodozi kwa hapa Zanzibar, yani ZFDA. Lengo kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye na aweze kutueleza kuhusiana na mipango pamoja na mikakati ya taasisi hii katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kutekeleza vyema yale ambayo serikali imewaelekeza, lakini pia mafanikio ambayo ameyapata katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Mwinyi.
Chama cha Mapinduzi.
Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Afya inayofanya kazi kwa mujibu wa sheria nambari 2 ya mwaka 2006 na marekebisho yake sheria nambari 3 ya mwaka 2017. Kazi kubwa za wakala hii ni kufanya usajili wa bidhaa tunazodhibiti, yani chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba, kufanya ukaguzi katika maeneo yote yanayotoa huduma hizo na yale ambayo yanazalisha bidhaa hizo ndani na nje ya nchi, Kufanya uchunguzi wa kimaabara kwa bidhaa zote ambazo tunadhibiti. Tuko na ofisi mbili kuu. Tuna ofisi yetu kubwa hapa Mombasa, Unguja, na ofisi ndogo iko Wete, Pemba. Aidha, tuna ofisi katika njia za mapito, yani port of entry zote, bandari na viwanja vya ndege Unguja na Pemba, katika kuhakikisha kwamba bidhaa au wananchi wanapata bidhaa ambazo ziko salama na ambazo haziwezi kuleta athari kwa matumizi yao kiafya. Kwa upande wa bandari bubu, tumeanzisha utaratibu maalumu wa kushirikiana na masheha pamoja na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kuhakikisha sehemu zote hizo ambazo bidhaa zitakuwa zinaingizwa zinaweza kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo. Mwamko ni mkubwa kufuatia elimu ambayo imetolewa na taasisi yetu tangu pale ilipoasisiwa. Wananchi na makundi mbalimbali yanaripoti sasa kesi za uchakachuaji wa bidhaa na vile vile bidhaa ambazo zimemaliza muda wake, na sisi kama nilivyosema mwanzo, kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama huwa tunachukua hatua za kisheria. Jambo la kwanza, tumeimarisha masuala ya usajili na kuwashajihisha wafanyabiashara kuweza kuzitumia zile njia maalum, yani official port of entries kama nilivyozitaja mwanzo, na hii imepelekea kupunguza kwa kiasi kikubwa kupitishwa kwa bidhaa katika njia ambazo sio sahihi. Na hii inafuatia na ule mwamko ambao tumeutoa kwa masheha, ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakuu wa mikoa ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Jambo la kwanza, unatakiwa ulete sampuli ya bidhaa yako kwa ajili ya uchunguzi kabla bidhaa haijafika nchini. Kwamba mimi nina bidhaa hii nataka niingize Zanzibar kwa ajili ya matumizi. Unaileta, inaitwa pre-sample, inafanywa uchunguzi. Jambo la pili, unaleta andiko inaitwa technical dossier ambalo limeelezea utaratibu mzima wa utengenezwaji wa ile bidhaa. Wataalamu wetu wanaitwa maasesa, wanakaa kupitia kuona kama kweli lipo kwa mujibu wa viwango vilivyowekwa vya kitaifa na vya kimataifa. Alafu baadaye mfanyabiashara ndo anasajiliwa sasa. Na usajili kama nilivyosema mwanzo umerahisishwa, unaweza ukafanya kwa mifumo hata kwenye simu yako tu nyumbani, sio lazima kuja hapa. Ukafanya, zikaingia kwenye system na watu wakafanya kazi. Baadaye utakuja kufanyia ukaguzi na utapewa kibali cha kufanya biashara, ikiwemo kuingiza bidhaa na kusambaza katika nchi ya Zanzibar. Kwa hiyo huo ndio utaratibu uliowekwa kwa bidhaa zote ambazo tunazidhibiti: chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba. Mfanyabiashara yote ambaye anataka kufanya biashara ya chakula anatakiwa aje kujisajili, na tumewasajili wafanyabiashara wengi sana, lakini sio yeye tu mfanyabiashara, premise yake ambayo anatoa huduma, yani ikiwa ni duka, ikiwa ni ghala, linatakiwa lisajiliwe, lakini na bidhaa ambayo anaileta vile vile lazima tuisajili, tuone inavyotengenezwa, ikiwa ndani ya nchi au ikiwa nje ya nchi. Bidhaa za chakula sisi tunazungumzia wafanyabiashara ambao wanaingiza chakula kilichofungashwa, yani pre-packaged food. Nafikiri mmenifahamu hapo. Kama kwenye vipolo, kwenye makasha, ndio tunamlenga yule, jambo la kwanza. Lakini la pili, tunamlenga mfanyabiashara ambaye ana premise, yani eneo, kwa sababu lazima tulisajili eneo lake. Kwa hiyo hizo ndo area ambazo tunazicontrol sisi katika udhibiti wa chakula. Chakula hakidhibitiwi na Wizara ya Afya peke yake. Wizara ya Biashara wana area zao, wanadhibiti. Wizara ya Kilimo, zile fresh produce, mazao, matunda yale yako chini ya Wizara ya Kilimo. Lakini kuna halmashauri, mabaraza ya manispa, jiji, wale ndio wanatizama wale mliowasema mama ntilie ambao wako katika sehemu ambazo sio rasmi. Kwa hiyo kila mmoja amewekewa maeneo yake ya udhibiti. Tunafanya kazi kwa karibu sana na mamlaka ya Tanzania Bara. Tuna vikao vya mara kwa mara baina ya taasisi zetu mbili kubadilishana mawazo, lakini vile vile tuko pamoja kwenye mpango wa uwiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo sio Tanzania bara tu, ni nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunafanya kazi kwa mashirikiano ya karibu na kupeana taarifa kama kuna bidhaa zimeshafeli katika nchi moja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, taarifa ile inasambazwa na sisi tunakuwa tunazifuatilia. Mpango huo upo wa miaka 5, unaitwa Post Marketing Surveillance, na unafanya kazi katika bidhaa zote. Wafanyabiashara wasio waaminifu wapo, wanakamatwa na wanachukuliwa sheria kwa mujibu wa sheria inavyosema. Sheria ya kwanza, tukikuta kitu hakijafikia viwango au kitu feki au kimemaliza muda wake wa matumizi au kimebadilishwa tarehe za matumizi, zote hizo incidents tunakutana nazo. Jambo la kwanza ni kumtaka yule ambaye amefanya hiyo jambo kulipia gharama za uteketezaji, na kama itakuwa ndio vinaingizwa Zanzibar, basi tunarudishwa nchini ambayo imetoka au tunampandisha mahakamani kwa mujibu wa sheria zaidi. Kwa kipindi hichi cha miaka 3 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ZFDA imepata mafanikio makubwa sana. Jambo la kwanza, tumeweza kushikilia ile ithibati ya kimataifa, yaani taasisi yetu inatambulika sasa ndani na nje ya nchi, Lakini ya pili, ujio wa mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia sasa kidijitali zaidi imeweza kuimarisha kazi zetu kwa kiwango kikubwa. Na la tatu kubwa ni uimarishaji wa maabara. Nafikiri mmeona maabara, tumejengewa maabara ya kisasa na tumepatiwa vifaa vya kisasa ambavyo vitakuwa vinasaidia sana katika uchunguzi wa bidhaa zinazoingia nchini.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kwa hakika haya ambayo umepata nafasi ya kuyashuhudia mtazamaji ni yale yale katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Katika kulitambua hilo, tumepata nafasi pia ya kuzungumza na mwenye dhamana ya kukisemea Chama cha Mapinduzi kwa hapa Zanzibar, Comrade Mbeto Hamis Mbeto, ambaye yeye hapa ametueleza furaha yake kwa namna ambavyo serikali ya awamu ya 8 katika kipindi hiki cha miaka mitatu, mafanikio ambayo ameyapata kwa upande wa taasisi hii ya Wakala wa Dawa na Vipodozi kwa hapa Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi,
Ndugu wananchi, kama tulivyotangulia kusema kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza serikali ya awamu ya 8 kupitia ukurasa wa 228. Idara hii ambayo ina mafanikio makubwa kabisa, serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiwezesha kwa maana ya vitendea kazi ikiwemo maabara mpya, ambapo maabara hizi zinaweza kupima vitu vyote mnavyovijua ambavyo vinahusiana na chakula, madawa na vipodozi, ambapo mitambo iliyowekwa ina standard ya kimataifa. Lakini sio hilo tu, idara hii imewezeshwa kwa wataalamu ambao wenye fani na uwezo wa kufanya kazi zao kikubwa. Lakini pia idara hii imekuwa sasa ni sehemu ya mafunzo kwa vitendo ya wananchi wanataaluma kutoka mbalimbali, kutoka Tanzania bara pamoja na hapa. Kwa kweli heko heko na kongole yake Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha idara hii ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya Wazanzibari na Watanzania, ambapo kama mnapojua chakula kinapoingia nchini, dawa, vipodozi, lazima uhakika na uimara wake lazima upimwe kwa viwango vya kimataifa. Nikupeni siri moja katika maabara bora ambayo taasisi inayofanya vizuri Afrika Mashariki na Kati ni hawa wakala wa kudhibiti vipodozi, dawa na chakula, ambapo wanatumia standard za kimataifa. Hongera Dr. Mwinyi, hongera utekelezaji wa ilani kwa vitendo. Na tumesema hii ni special, tunakwenda na vipindi sasa hivi special kuangalia mafanikio ya kila taasisi ambayo ndani ya miaka mitatu iliyofanywa na awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Natumai mtazamaji, hadi kufikia hapo utakuwa umepata nafasi ya kujua mengi yanayoendelea kupitia taasisi hii ya Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi kwa hapa Zanzibar, yani ZFDA. Hadi juma lijalo ambapo utapata nafasi ya kuangazia katika idara nyingine. Kipindi hiki ni kutoka Kisiwandui, ambapo ni mahususi kwa ajili ya kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumeamua tuanze taasisi kwa taasisi ili upate nafasi ya kupata mawanda mapana zaidi ya kufahamu kile ambacho Dr. Hussein Ali Mwinyi anakifanya. Shukrani za dhati ziende kwa wenzangu ambao walifanikisha kukamilika kwa kipindi hiki, ikiwemo Hussein Hamis pamoja na Hamis Kasu. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.